Na jioni njema popote ulipo mpenzi mtazamaji wa West TV. Hii ni Hoja ya West TV kama ilivyo kila siku ya Jumatatu katika West TV saa 1 hadi saa 2. Hoja ni makala ambayo huangazia masuala ya kijamii, kisiasa na vilevile kiuchumi. Mwelekezi yuko Kelvin Kibet. Mimi naitwa Nick Nabangi. Mgeni wetu studioni leo ni Bi Beryl Mutekhele. Wengi wanamjua, amehudumu katika serikali ya kaunti ya Bungoma hapa na vilevile katika shule mbalimbali kaunti hii kama mwalimu. Karibu sana Bi Beryl.
Asante sana.
Ndio. Naam, kwa mtazamaji wetu ambaye anakuona kwa mara ya kwanza, jitambulishe basi.
Beryl Namalwa Mutekhele ni mama ambaye amezaliwa hapa Bungoma, Kule Kimilili.
Ndio.
Nikasoma hapa Bungoma primary na secondary.
Ndio.
Nikaoleka hapa Bungoma. Nimefanya kazi hapa Bungoma. Ni miaka tu michache nimekuwa nje kidogo tu, lakini kazi yangu mingi experience nimefanya hapa Bungoma. Yes.
Inamaanisha taaluma gani ulikuwa unafanya hapa Bungoma?
Mimi nilipotoka college nilianza kufunza Naitiri Boys High School hapa Bungoma. Hiyo ilikuwa 1987. 1987 mpaka 88 December nikaenda Butere Girls High School. Sasa huko ndio nilifunza miaka mingi sana, miaka 10 mpaka 1998 ndio nikakuja nikarudi huku Bungoma, nikawa deputy Moi Kamusinga Girls.
Ndio.
Nikatoka hapo nikaenda Namawanga Girls kama principal.
Ndio.
Nikatoka hapo nikaenda Lugulu Girls High School kama principal.
Ndio.
Alafu baadaye pia nikapata nafasi vile county government zilikuja, nikawa waziri wa kwanza wa elimu katika serikali.
Inaonekana taaluma ya elimu hii ilikupa nafasi nzuri kuelewa elimu na ndio maana ukateuliwa kuwa waziri wa kwanza katika kaunti ya Bungoma wa elimu.
Ndio hiyo, kwa sababu mimi sana sana napenda masomo.
Ndio.
Mimi nilikuwa trained kama mwalimu. Na hiyo tu ndio kazi nilikuwa nimefanya. Na watu walikuwa wananitambua kwa hiyo kazi ndio, na kwa vile nilikuwa nimefanya kazi mzuri, ndio gavana wetu wa kwanza alinipa nafasi nikuwe waziri wa kwanza wa elimu. Yes.
Wakati wako ule ukiwa waziri, unaweza jivunia nini katika wizara hiyo ya elimu?
Najivunia mambo mengi sana. Kwanza mimi nilikuwa na nafasi ya kuteuliwa kusimamia mawaziri wengine wa elimu katika counties 47 zote. Kwa hivyo nilikuwa chairperson wa Education CEC Caucus. Kwa hivyo hiyo ilinipatia nafasi mzuri sana ya kuhakikisha ya kwamba kaunti yetu inachukua mstari wa mbele, na mimi vile vile nikakuwa wa kwanza kuajiri walimu wa ECD Kenya mzima. Na wakati huo TSC na KNUT walikuwa wameshtaki county governments ya kwamba wasiajiri walimu. Lakini sisi kwa vile gavana wetu wakati ule alikuwa ameahidi ya kwamba ataajiri walimu. Na kweli walimu walikuwa wanateseka, wametrain watoto wetu wanateseka, tukaona hiyo lazima tuajiri. Kwa hivyo nilikuwa wa kwanza kuajiri walimu wa ECD Kenya mzima, na tena niliajiri walimu wengi sana chini ya Gavana Lusaka, walimu 2000. Na unajua hata mpaka wakati huu sidhani kuna kaunti yoyote ambayo ina walimu 2000 Kwa ECD.
Wa ECD.
Hata hiyo ndio ilichangia Bungoma County ikachukua nafasi ya kwanza Kenya mzima kwa devolved functions of education. Kwa sababu kando na hiyo tulijenga madarasa, tulianzisha ujenzi wa madarasa ya ECD, na tulikuwa tunajenga madarasa na vyoo, kwa sababu unajua hao watoto ni wadogo, hawawezi kutumia vyoo na hao watoto wengine wakubwa.
Ndio.
Kwa sababu tulikuwa tunajenga madarasa na vyoo. Tena pia tukafufua vocational training centers. Hizo zinaitwa shule za anuai.
Ndio.
Tukainua hizo kwa sababu nilipoingia ofisini tulikuwa na 26 peke yake. Lakini wakati nilipoondoka zilikuwa zimefika 80. Yaani tulihakikisha ya kwamba kila ward iko na shule ya anuai, kwa sababu mnajua shule za ufundi saa hii, unajua nchi yetu saa hii inaelekea towards industrialization. Kwa hivyo shule za anuai ni muhimu sana. Sasa nikahakikisha ya kwamba tuna yani tunainua kila ward at least ikuwe na shule ya anuai. Sasa zikafika 80. Hata hapo tukaajiri walimu, tuliajiri hapo instructors 380. Hata tulikuwa tunawajengea kama ni workshop, wengine madarasa, wengine tunanunua equipments, hivyo hivyo. Ilikuwa tu inategemea na mahitaji. Kwa hivyo hiyo ndio tulikuwa tumeanzisha. Tena kitu kingine ambacho naona saa hii, unajua wakati ule sikuwa najua, lakini saa hii hata ninapotembea watu wengi kumbe waliguswa sana na kazi yangu kama waziri, haswa kwa upande wa basari. Kwa sababu watoto wengi sana walipata basari. Wale ambao walikuwa hata wanakosa kwa ward wangepata nafasi ya kufika kwa ofisi yetu na tunawapatia basari.
Ndio.
Kwa hivyo watu wengi sana wana ushuhuda ya kwamba kupitia kwa ile basari ambayo nilipeana nikiwa waziri wa elimu, watoto wao waliweza kusoma na hata wamehitimu.
Ndio. Sasa ni baadhi ya mambo tu ambayo unajivunia. Na je, maisha baada ya kuondoka katika serikali ya kaunti yamekuwa ni katika kushughulika na nini?
Okay, baada ya muda wetu kuisha kwa kaunti, kwa sababu gavana wetu hakuchaguliwa kurudi kwa muhula wa pili, kwa hivyo ikabidi pia sisi tuondoke katika ofisi kama mawaziri, na nilikaa nyumbani karibu mwaka moja na nusu, lakini kwa bahati, kwa sababu nilikuwa na vyeti vyangu, yani nimesoma
Sie tulikaa.
Mungu akanisaidia. Waziri wa elimu Profesa Magoha akaniteua kuwa member of University Council, University of Eldoret.
Ndio.
Kwa hivyo kule ndio nimekuwa mpaka mwezi wa pili mwaka huu ndio ni resign ili kuingia katika siasa.
Ulijiuzulu kabisa kuingia katika siasa tena?
Yaani nilijiuzulu, ilitakikana, unajua ilikuwa ni amri ya kwamba yule ambaye anataka kuhusika na siasa na wewe uko katika nafasi ya kuhudumia serikali lazima ujiuzulu.
Ndio.
Sasa ikabidi nijiuzulu.
Mtumishi wa umma ama public servant alikuwa lazima ajiuzulu.
Lazima.
Na huu msukumo sasa wa kujiuzulu ili ujitose katika uongozi na siasa, kiini chake ni nini? Umetoa wapi msukumo huu wa kutaka tena kujitosa katika mambo ya uongozi na siasa?
Msukumo wangu ulitokana na kilio cha watu wa Bungoma. Kwa sababu wakati nimekuwa principal kwa hii county, kazi yangu ilifikia wengi, wengi walifurahia kazi yangu, na tena vile nimekuja nikawa waziri, wengi sana wakafurahia kazi yangu.
Ndio.
Sasa hata wakati tulipoondoka kwa ofisi, watu kila mara walikuwa wananisukuma, hata kabla, hata wakati nilikuwa waziri. Hata 2017 watu walifikiria ya kwamba nitasimama hiki kiti cha mama county.
Utasimama.
Lakini nilichagua tu kusaidia gavana wangu, nilifikiria atarudi ili niendelee kuwa waziri. Kwa hivyo msukumo wangu ni haswa kuguza maisha ya watu, kwa sababu watu wetu wamekuwa wakilia sana, na haswa kuniambia mimi, kuniuliza kwa nini nisichukue hii nafasi ya mama county niwafanyie kazi, kwa sababu walikuwa wameona kazi nzuri ambayo nilikuwa nimefanyia wakati nilikuwa principal na waziri.
Ndio. Sasa katika siasa wajua kila mmoja wanasema analenga kitu. Je, unalenga kuafiki nini katika safari yako hii ya kuingia katika siasa na hata kuwa mwakilishi wa kina mama mama kaunti Bungoma?
Mimi tu kitu ambacho nalenga, na hii ni kama mwito wangu, na ni kitu tu kimoja, hata hiyo tu ndio nilikuwa nikifanya hata nikiwa mwalimu. Mimi tu nia yangu ni kubadilisha maisha ya watu. Wakati nilipokuwa mwalimu nilibadilisha maisha ya watoto wengi sana. Na sasa nikaona ni kama niko na huo mwito wa kubadilisha maisha ya watu.
Ndio.
Ndio niliona kama watu wa Bungoma wanataka mimi niwafanyie kazi kama mama county. Kwa nini nifanye? Kwa sababu hiyo ni nafasi tena ambayo nitakuwa nabadilisha maisha ya watu wengi sana, wakiwemo wamama, vijana, watu wanaoishi na ulemavu, watu wengi hata wazee. Kwa hivyo mimi lengo langu tu ni kubadilisha maisha ya watu.
Ndio.
Kila wakati ninapobadilisha hali ya mtu, hiyo inanipa furaha sana.
Kama walivyofanyiwa wanafunzi wako na vile vile katika kaunti.
Yes. Yes.
Wajua hata maisha ya wale ambao waliajiriwa kama walimu wa ECD yalibadilisha si ya maisha yao tu, lakini pia familia zao.
Yes. Si ndio hiyo? Familia nyingi sana zimebadilika. Hata wakati huu ndio nilisema hata ninapotembea watu ambao walikuwa wananisukuma niende nianie kiti ya mama kaunti, ni wale ambao walikuwa wamefaidika. Wamesema hasa ukiona hata bodaboda wengine wanakupigia simu wanasema, "Madam, kwa ajili ya wewe mimi nalala kwa nyumba ya girl sheet kwa sababu uliajiri bibi yangu." Sasa mimi nikaona sasa tumebadilisha maisha ya watu wengi, na hakuna kitu muhimu maishani kushinda kubadilisha hali ya watu, ya binadamu.
Mtu anakukumbuka kwa sababu ya.
Si ndio hiyo?
Lakini swali lipo la wale ambao wanajiuliza tu kwamba je, ilikuwa lazima ni siasa? Huwezi badilisha maisha ya watu kupitia nafasi nyingine kama uliokuwa kama board member wa chuo kikuu cha Eldoret?
Okay. Hata hiyo, hata kule nilikuwa nafanya kazi ya serikali ambayo nilikuwa nasimamia haswa elimu, yani academics, research, innovations and students affairs. Ndio hiyo kazi pia inabadilisha maisha ya watu, lakini sio directly. Sasa mimi nilitaka kazi ambayo ninahusika directly na kubadilisha maisha ya watu, haswa hata ukiona labda hata hali ya wanafunzi kwa university sio kama hali ya wamama hapa chini, ya vijana ambao hawana ajira, ya watu walemavu, so unaona. Sasa nikaona huku kwingine nitakuwa nafanya zaidi. Kwa hivyo nilitaka nipate nafasi ambayo nahusishwa direct na kubadilisha hali ya maisha ya watu.
Je, ukizungumzia kubadilisha maisha ya watu inamaanisha kwamba watu wana changamoto. Changamoto ni zipi katika kaunti ya Bungoma?
Changamoto kwa watu wetu ni mingi sana, haswa kwa mtu ambaye amezaliwa hapa Bungoma, akasoma hapa, akafanya kazi hapa kama mimi. Nimeishi na watu wetu na naelewa changamoto ambazo wanapitia. Hata ukiangalia tu kwa upande wa umaskini, hata wakitoa reports nationally kuhusu kaunti yetu ya Bungoma, hizo reports zinafanya unawaza sana ya kwamba kwani sisi tulilaaniwa tukuwe maskini ama nini? Na kwani hakuna laana hapo. Ni kujipanga tu, ni uongozi tu. Ni uongozi upi ambao sisi tunapea watu wetu ambao inaweza kufanya hata hali ya maisha yao ikabadilika. Kwa hivyo watu wa Bungoma wako na changamoto mingi sana, na sisi hapa Bungoma kitu ambacho inasumbua sana ni umaskini. Umaskini. Mimi nimekuwa mwalimu, hata nilipokuwa principal ilibidi hata nisaidie watoto wengi sana ambao hawangeweza kusoma. Kwa hivyo hiyo hali ya umaskini, na hiyo hali ya umaskini inatokana na watu kutokuwa na mapato. Mapato, watu wetu wanahitaji mapato, haswa wa mama. Kwa sababu hata wewe ukiona tu umaskini duniani kote, umaskini, watu ambao huwa wanachangia umaskini sana ni wamama na vijana. Kwa hivyo tukifaulu kutoa wamama na vijana katika hali ya umaskini, hali ya uchumi itakuwa sawa.
Lakini wanasema rasilimali zipo Bungoma tu. Hivyo umaskini huu unachangiwa na nini jamani?
Si ndio nakwambia, ukiangalia sana ni kujipanga. Na kujipanga ni uongozi. Unajua watu wanategemea viongozi kwa mipangilio fulani.
Kutoa mwelekeo.
Tuseme hii miaka yote, so unajua serikali huwa inatoa pesa inakuja hapa chini kwa ajili ya programs fulani.
Ndio.
Kwa hivyo ni mipangilio ambayo iko ambayo haijawezesha watu wetu kupata mapato. Ndio wamekuwa na changamoto mingi sana.
Ndio. Na umezungumzia masuala ya ECD, nikakumbuka tu kuuliza kwamba je, unavyopima kwa tathmini yako sasa hivi ile sekta inaendelea vizuri mlivyoanzisha msingi wake ile sekta ya ECD?
Okay, siwezi nikajua sana kwa vile siko ndani, lakini kitu moja ambacho najua ni ya kwamba vile tu sisi unajua sisi tulikuwa watu wa kwanza, yani pioneers, kuweka msingi na tulikuwa tumetengeneza policies, tulikuwa na guidelines, tulikuwa na mipangilio ya kwamba haswa kwa hiyo sekta ya ECD.
Watangulizi.
Hata Bungoma County ni moja ya hizo counties ambazo wamama wetu Wamebarikiwa sana na Mungu, yani wanapata watoto sana.
Ndio.
Na sisi tunashukuru Mungu kwa sababu at least wamama wetu wanazaa watoto. Sasa population ya Bungoma County inaendelea yani kupanda, kuongezeka.
Kuongezeka.
Hata wakati tulipokuwa tunapangia hii maneno ya ECD, tuliona Bungoma County tunapata watoto wengi sana kila mwaka, na ndio tukaweka mpangilio ya kwamba kwa hao watoto kwa ajili ya kuwapatia msingi mwema katika elimu.
Ndio.
Si unajua sasa hiyo ni ECD. Tulikuwa ndio sababu tuliajiri walimu na tena walimu wengi tuliajiri wengi kwa sababu hatukutaka watoto wengi wakuwe handled na mwalimu mmoja. Na wakati huo hata shule zenye zilikuwa na watoto wengi kama Bungoma DB, wakati tuliajiri walimu tuliweza kuwapatia walimu 6 mara moja.
Ndio.
Kwa hivyo tulikuwa na mpangilio ya kwamba hao watoto wetu na wanapozaliwa ni mipangilio ipi ambayo tunawekea haswa kwa upande wa elimu. Na unajua msingi ni kitu muhimu sana, na tulikuwa tumejipanga ya kwamba kila mwaka, kwa vile Bungoma ina watoto wengi, kila mwaka tuendelee kuajiri walimu wa ECD.
Ndio.
Kuajiri walimu wa ECD. Hiyo sijaona ikitendeka. Ni kama tu ilisimamia pale penye sisi regime ya kwanza iliajiri alafu ikawa hapo hivyo. Na unajua sai hata walimu wengine wamefariki. Na unajua watoto wanaendelea kuongezeka.
Fawe replaced.
Na watoto wa chekechea hawatakikani watoto wengi wakuwe handled na mwalimu mmoja. Sasa inabidi kama serikali mjipange kila mwaka muongeze walimu wa ECD. Sisi tulikuwa na hiyo mpangilio ya kwamba kila mwaka tuongeze kama walimu 250 hivi, kama 250 hivi. Sasa sijui kama hiyo inatendeka saa hii. Siwezi kujua, lakini saa hii kitu ambacho najua ni ya kwamba kuna walimu wengi ambao wametrain kuwa ECD teachers na wanalalamika kule nje hawajaandikwa kazi.
Ndio. Ina maana kwamba tutegemee tu ni serikali ya kaunti tu ndio ina suluhu la kuwaajiri walimu ambao wamesomea ECD, kwa sababu kitengo hicho, idara hiyo imegatuliwa.
Yes, unajua ukienda katika schedule 4. Okay, schedule 4 devolved functions of education, yani zile sehemu ya elimu ambayo ililetwa kwa county governments ni chekechea na hizo shule za anuai. Ndio tulikuwa na mabishano mwanzoni sisi ambao tulianzisha mpaka hata TSC ikatupeleka kotini, NAT pia wakaingia, lakini mwishowe tulishinda hii kesi kwa sababu kama hizi devolved functions zetu za county, kwa nini sisi wenyewe tusiajiri walimu? Kwa sababu kama ni function yetu sisi wenyewe tutajua jinsi ya kujipanga. Kujipanga kuliko tuachie TSC itupangie, na hali hii ni jukumu letu.
Ndio.
Kwa hivyo ni jukumu la serikali ya kaunti kuajiri walimu wa ECD, kuajiri instructors wa shule za anuai.
Ndio. Inamaanisha kwamba kuna kitu ambacho kinastahili kiwa fixed katika uongozi wa kaunti, kwa sababu umehudumu katika serikali ya kaunti. Je, uongozi ambao unataja kwamba mipangilio na mwelekeo unastahili upeanwe na viongozi, inamaanisha kwamba kuna gap katika uongozi Bungoma?
Well, mimi naweza kusema ya kwamba vile sisi tulikuwa tumeanzisha na vile tulikuwa tumepanga.
Ndio.
Na unajua sisi tulikuwa regime ya kwanza. Sasa hii regime ya pili ilipokuja haikuendelea na hiyo mipangilio yetu.
Wakaanza tofauti.
Wakaenda kando. Unajua serikali mpya ikikuja pia naye inataka ijulikane kwa vitu zao wenyewe. Mara mingi hawataki kujenga juu ya msingi ambao umewekwa na ya kwanza. Ndio unaona hiyo, kwa sababu unajua hiyo tukiwa tuna mabadiliko katika serikali hiyo shida huwa inatokea. Unaona mipangilio ya ile serikali ambayo ilikuweko haiwezi kuendeleshwa na hiyo serikali ambayo inakuja, na katika hiyo process ni watu ndio wanaumia.
Ndio. Tumezungumzia suala la umaskini kwamba ndilo linaumiza sana wanabungoma. Sijui lini hiki kitaguzwa tu kidogo ili kubadilisha hali ya mambo.
Kwanza ukiangalia hapa Bungoma, sisi hatuwezi kusema ya kwamba Mungu ametusahau ama nini, kwa sababu kwanza sisi tuko na mashamba. Ukienda kwingine watu hata hawana mashamba ambayo sisi watu wa Bungoma ambayo tuko nayo. Ukienda kwingine hata climate sio mzuri kama yetu ya Bungoma. Lakini vile nilikwambia tu ni kupanga watu wetu. Ni kama tu kuset a culture. Kwanza unajua sasa hata ukiangalia umaskini, njia moja ya kufukuza umaskini Ni kufanya biashara, labda kwa kuhimiza watu wafanye biashara. Watu wengi sana hata hapo awali hawakukuwa wazuri sana kufanya biashara, ndio wameanza tu hivi majuzi, ku pick up. Kwa hivyo kama tungekuwa community ambaye inadhamini sana biashara na tu instill hiyo kwa watoto wetu, hata wakikuwa wakijua ya kwamba hata ukifanya biashara unaweza kufaulu katika maisha na wakuwe na hiyo lengo ya kufanya biashara, labda hiyo ingekuwa imetusaidia.
Wamechanuliwa.
Kwa upande wa masomo tumejaribu. Bungoma County ina wasomi wengi sana na njia moja ya kufukuza umaskini ni kupitia kwa masomo, lakini kwa upande wa biashara ndio hatujafanya vizuri, ndio naona familia nyingi sana wako wanaishi katika hali ya umaskini. Na vile nilikwambia tu ni mipangilio tu, kwa sababu watu kama watu wametuweka sisi kwa nafasi kama viongozi, ni sisi viongozi kuwapatia watu wetu mwelekeo ya kwamba watu wetu tukifanya hili na hili tutaweza kufukuza umaskini.
Ndio. Inamaanisha kwamba pia mbali na kutoa mwelekeo kuna idara na katika ugatuzi huu na vile vile kitaifa kuna hazina ambazo zinastahili zifadhili hata biashara hivi ili watu wapigwe jeki.
Yes. Yes, ndio.
Hili ndilo linaonekana kana kwamba viongozi kidogo wamezembea katika kulifanya, ama labda wamepewa pesa watu na hawajaziweka mahali ambapo panastahili.
Kwanza changamoto mimi nitazungumzia kwa serikali ambayo nilihudumu ndani yake, yaani ile serikali ya kwanza, kwa sababu saa hii siko katika hii serikali na siwezi nikajua ni nini linaendelea haswa. Lakini katika serikali ya kwanza ambayo nilikuwa, tulikuwa na loans. Najua serikali ya kwanza ilikuwa imefanya mpangilio ya kupatia wafanyabiashara loans. Wafanye biashara, wamama walikuwa wanapewa loans ya kuwapiga cheki, hata vijana. Lakini tulikuwa na changamoto haswa, hata mimi nilikuwa waziri, nilikuwa nasimamia elimu, vijana na michezo. Lakini changamoto ambayo tulikuwa nayo haswa kwa upande wa vijana, hata hiyo pesa haikuwasaidia. Wengi wao walichukua tu hiyo pesa alafu wakapotea, hawakuweka kwa biashara. Kwa hiyo hata wakati huu tukiongea hakuna, ni wachache sana, wachache sana waliofaidika. Kwa hiyo hiyo ilionyesha ya kwamba preparedness, hatukuandaa watu wetu vizuri, hatukuwa sensitize vizuri, tuwa
Training na mentorship. Na mentorship.
training ndio tuwapatie pesa. Unajua makosa ambayo tulifanya, tukuchukua pesa na kuwapatia bila training. Sasa hiyo ikafanya hiyo program haikuleta matunda vile tulitarajia. But you see hiyo sasa ni somo. Kwa sababu next time tunataka tupatie watu wetu loan ya kuwapika check. Inataka tuhakikishe ya kwamba wamepewa training. Kama ni wamama wamepewa training. Biashara unafanya ipi, banking, profit unaweka namna gani, hata na vijana.
Ndio.
Sasa hiyo sensitization na preparation ndio haikukuwa mzuri.
Ndio.
Lakini hiyo pesa kweli ilikuweko. Kwa serikali ya kwanza ilikuweko.
Ndio. Asante mtazamaji, kama ndio mwanzo unajiunga nasi, tunazungumza na Bi Beryl Mutekhele ambaye ni mwaniaji wa kiti cha uwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Bungoma. Tunazungumzia masuala ya hapo awali na pia ambayo yanagusa maisha yetu sasa hivi. Hiyo ni awamu ya kwanza tu, awamu ya pili ni muda mfupi tu ujao. Na mtazamaji wa West TV, karibu katika awamu ya pili ya Hoja ya West TV. Mwelekezi ni Kelvin Kibet, mimi naitwa Nick Nabangi, na mgeni wetu studioni leo, kama ndio mwanzo unajiunga nasi, ni Bi Beryl Mutekhele ambaye amehudumu katika serikali ya kaunti ya kwanza hapa Bungoma, akawa waziri katika elimu, masuala ya vijana, na sasa tunazungumza naye hapa kuhusu je, changamoto za jamii yetu katika Bungoma ni zipi na ni vipi tunaweza saidia katika kuwapiga jeki na pia kuwawezesha kiuchumi Wakenya ambao wanaishi Bungoma. Bi Beryl, karibu katika awamu ya pili.
Asante.
Je, uwakilishi wa kina mama ndio unasaka katika uchaguzi huu? Changamoto za kina mama ni zipi na unazijua?
Na naelewa changamoto za kina mama sana sana, kwa sababu pia mimi ni mama.
Ndio.
Na pia mimi niko na changamoto. Hakuna mama mwenye hako na changamoto. Kwa hivyo naelewa changamoto za kina mama sana sana, haswa hapa Bungoma, kwa vile nilikwambia nimezaliwa hapa, nimesoma hapa, nikafanya kazi hapa.
Ndio.
Najua wamama hapa Bungoma wako na changamoto mingi sana, na nyingi zinatokana tu na hiyo hali ya umaskini. Yaani hawana mapato. Wamama wengi yani wanategemea wazee. Na wale hata ambao wanajaribu kufanya biashara, Hiyo biashara yao haiwapatii yani mapato ambayo inaweza kutoshelesha kulinda familia zao. Na vile unajua tena katika maisha, sijui kwa nini, lakini katika kila familia utaona majukumu, most of the responsibilities, yani majukumu ya familia iko kwa mgongo ya wamama.
Mengi.
Kwa hiyo wamama wetu hapa wanabeba mizigo mingi sana. Hata katika familia zingine unaweza kupata hata labda ni mama peke yake ndiye anashughulikia chakula, masomo ya watoto. Kwa hiyo wamama wako na changamoto mingi sana, na ndio unaona wengi wao ndio wanachangia hali ya umaskini.
Na huu umaskini umeathiri familia nyingi, na ndio maana unasikia kwamba kuna gender based violence. Hili pia ni tatizo kwa kina mama
Ndio inachangia. In fact, kitu ambayo inachangia sana gender based violence ni wamama kutokuwa na uwezo. Wamama wengi yani wako katika hali ya kutegemea.
kutegemea.
Na hiyo inafanya ategemee mzee kwa kila kitu. Na unaona hata saa zingine kwa sababu hata hiyo hali yake inafanya hata kama mzee anaanza kumabuse ama kumdhulumu, inabidi tu abaki hapo, hata mpaka saa zingine ajinjwe kwa sababu hana labda pa kuenda.
Yuko tu
Kwa hivyo hiyo hali ya wamama kutojiweza ndiye imechangia sana, kwa sababu hata wamepoteza heshima. You know, dignity, huwa tunasema dignity. Unajua mtu akiwa tu wa kutegemea, so unaona yule ambaye anamtegemea anamuona yeye hata sio mtu, kwa sababu anategemea tu yeye.
ati kama si mimi si
So unaona hiyo sasa inafanya dignity ya wakina mama inashuka. Lakini kama wamama wangekuwa na uwezo wapate mapato, wasaidiane na wazee. Unajua penye hata mzee anajua ya kwamba kama mimi nashughulikia hili, mama naye atashughulikia hili. Na unaona sasa hapo kuna heshima kwa sababu ni kama kuna usawa. Kwa sababu mzee pia anaangalia bibi yake kama mtu msaidizi.
ana mchango.
Msaidizi sio mtu ambaye anategemea yeye. Kwa hivyo tukifika hiyo kiwango ambayo mzee anaangalia mama kama msaidizi, atampa heshima zake.
Ndio,
Na hiyo gender based violence haitakuwa kwa viwango ya juu vile iko sahi.
ndio,
Kwa hiyo mama wengi wako victims wa gender based violence kwa sababu ya kutegemea wazee sana. Na unajua saa zingine hata wazee wako na stress, labda wako na majukumu mengi. Sasa akiona mama nipatie hii, nipatie hii, ndio sasa unaona hata anaumiza mama. Ingawa kuna zingine, kuna maneno mengi ingine ambayo inafanya watu wanajihusisha na hii gender based violence, lakini sana sana ni wamama kutokuwa na uwezo ndio wanakuwa victims wa gender based violence.
ndio,
Kwa hivyo wamama wakipata mapato alafu wachukue nafasi yao katika familia, wasaidiane na wababa hivi kwa beka kwa beka, utaona hiyo heshima itakuja na hizo visa za gender based violence zitashuka.
ndio. Tuta inject nini basi katika population ya kina mama ili kuwasaidia katika kuinuka kimapato? Wajua wengi wafanya biashara, wengi wanafanya kilimo. What should be injected katika population ya kina mama ili wawezeshwe pia?
Unajua hawa mama, ukiangalia programs za ofisi ya Mama County inalenga haswa hawa mama sana sana. Kwa sababu jukumu la Mama County la kwanza ni kuinua wakina mama na vijana na watu walemavu kiuchumi. Kwa hivyo ukiona, kwa hivyo hiyo budget ya Mama County inatakikana isaidie hawa mama. Najua sio mingi lakini inalenga kuinua wakina mama. Na mimi natarajia ya kwamba nikipewa nafasi naweza kutetea wawakilishi wa kina mama wapewe pesa ya kutosha, kwa sababu hao ndio wamepewa majukumu ya kuinua kina mama kiuchumi.
Ndio.
Wapewe pesa ya kutosha ili wainject hii pesa kwa groups, women groups, kwa sababu wamama wako na vitu mingi ambao wanafanya. Kuna wale ambao wanafanya biashara ambao wanatakana wainuliwe, wainuliwe. Kuna wale ambao wako kwa merry go round ama hiyo miganda, wanakuja pamoja wanafanya projects, wainuliwe. Kwa hivyo hawa mama wanataka usaidizi sana.
Kwa sababu najua wamama wengi hata akiwa tu na kitu kidogo, hata pesa kidogo tu, unaona anajaribu kufanya kitu. Kwa hivyo huyo mama akipewa, yani akisaidiwa, alafu apikwe hiyo cheki, tuseme tunakupigwa cheki, wanaweza kufanya vizuri sana kwa biashara, kwa sababu wengi wao wanajua tena kulinda pesa.
Kupiga juu.
Wanajua kulinda pesa. Kwa hivyo kitu ni kuleta more resources kwa kina mama, alafu tuwapatie uwezo.
Ndio.
Kwa sababu wamama tena wanajua kupanga sana. Wengi wao ndio naona familia nyingi ziko zinadumu kwa sababu ya mipangilio ya wakina mama. Kwa hivyo hao mama inatakikana tuwapatie ile nguvu ili chochote ambacho wanashughulika nacho waweze kuifanya hata kwa hali ya juu, ili wapate mapato ya hali ya juu, alafu wasaidie familia zao.
Ndio. Na leo tarehe 13 ya mwezi Juni pamesherekewa World Albinism Day, na hili likanikumbusha kwamba wapo watu ambao wanaishi na changamoto za kimaumbile, walemavu. Je, katika mipangilio ya uongozi wa Mama County panastahili pawepo na kitengo cha kushughulikia walemavu?
Ndio, kwa sababu vile nikwambia programu ya kwanza ya Mama County ni kuinua wakina mama, vijana na watu ambao wanaishi na ulemavu kiuchumi. Kwa hivyo na ukiangalia hao watu ambao wanaishi na albinism, hao wako katika hiyo, so wanahesabiwa katika watu ambao wanaishi na ulemavu.
Category. Ndio.
Kwa hivyo hiyo majukumu pia iko kwa ofisi ya Mama County kusaidia hawa pia wainuke kiuchumi, kwa sababu wengi wao pia wako na familia, ni wazazi.
Ndio.
Wanastahili walinde familia zao. Kwa hivyo sio ati mtu yeyote ambaye anaishi na ulemavu awe abaki kuombaomba tu, lazima pia yeye apewe uwezo kiuchumi, pia yeye alinde familia yake, hata ajilinde. Kwa sababu wengine hata wako na hali ya ulemavu ambao wanahitaji msaada kwa kila mara, na mtu akipewa njia ya kupata mapato, hata yeye mwenyewe anaweza kujisaidia.
Pamekuwepo na dhana kwamba kikapu cha Mama County ni finyu sana, mgao ambao upo katika kikapu cha Mama County ya kwamba hakitoshi kuwafikia watu wengi. Sijui hili utashughulikia vipi iwapo utapenya katika kuwa Mama County Bungoma?
Okay, najua changamoto kubwa kwa wale wawakilishi wa kina mama ni kwamba kikapu chao hakina pesa mingi, kwa sababu kila mara wao wanajilinganisha, kwa sababu si unajua hao wanahesabiwa tu kama member of parliament, na unaona member of parliament anashughulikia constituency moja, na mama county kama hapa Bungoma anashughulikia constituencies 9.
9.
So unaona, kwa hivyo hiyo pesa yenye wanapewa kweli kweli kushughulikia wamama kaunti mzima, hiyo pesa haitoshi. Haitoshi na haitoshi, na inatakikana tukiendelea mbele wamama wawakilishi wapiganie ili wapewe pesa ya kutosha ili wafanye majukumu yao vile wanahitajika.
Ndio.
Lakini kile kidogo tunasema ambacho kiko sahihi kinastahili kiwe na mipangilio mizuri sana ili kifikie watu hapo chini, na pia hao waone licha ya kwamba ni kidogo, lakini imeleta hiyo tofauti. Sasa mimi nasema hiyo pesa ya Mama County haitoshi ndio, lakini inatakikana tupiganie tupate pesa mingi ili hao wamama pia wahudumie watu vizuri. Lakini ile kidogo ambayo inakuja kwa saa hii iwe na mipangilio myema ambayo itawezesha wamama kule chini kuona utofauti ya kwamba at least kuna peni, kuna hela hata kidogo ya wakina mama, na hii kidogo ndio imefanya. Sisi tunataka tu hiyo.
Vijana na hasa wasichana pia wanategemea kwamba Mama County waweze kuwa come to their rescue. Wengi tu wa vijana wanahitaji pia msaada wa Mama County. Je, kama Bi Beryl utafanya nini katika kuwawezesha hawa vijana na hasa wasichana?
Kwanza ukiangalia upande wa vijana, vile nilikuambia Mama County akiinua wamama wenzake kiuchumi, pia anatakikana ainue vijana, kwa sababu vijana wengi hawana ajira, na kupitia kwa hiyo groups zao za vijana, kwa vile tu wamama wako na groups, pia vijana wanatakana pia wakuwe kwa groups, ili pia hao wapewe grants kutoka kwa ofisi ya Mama County. Na kabla ya kupewa hizo grants, inatakikana wafanyiwe sensitization, kwa sababu hata ukiona vijana wetu wengi, ndio nilikwambia vijana ukiwapatia tu pesa, bila kuwa prepare, kuwaandaa vizuri, hiyo pesa itapotea tu. Kwa hivyo inatakikana hao vijana wakuwe kwa groups, alafu wakuwe sensitized. Wakuwe sensitized, tubadilishe mawazo yao, walenge maendeleo, ili tukiwapatia pesa katika hiyo groups wataweza kutumia hiyo pesa kwa njia mzuri ili wainuke kimaisha. Hiyo ndio na matarajio yangu ya kwamba nikipewa nafasi itabidi niweke hawa vijana, na kuna vijana by the way wako na groups tayari. Kazi yao ni kuapply tu kama group, pia hao wapewe grant. Na wale ambao hawa wako kwa groups pia tutawa organize, tuwape sensitization wakuje pamoja kama group, ili pia hao wapate kuapply hii pesa ya mama county, ili wakipata pia wajiinue.
Ndio.
Na kwa upande watoto wasichana, unajua watoto wasichana changamoto zao huwa nyingi kushinda wavulana. Haswa wale ambao wanadungwa mimba mapema. So unajua hata watoto wawili, mvulana na msichana, wakifanya mapenzi, msichana ndiye atapata mimba na awache shule, lakini kijana ndiye ataendelea. Kwa hivyo kazi yangu ikiwa nitapewa nafasi nikuwe mama kaunti, kwanza ni kulea hao watoto wote, wavulana kwa wasichana. Na unajua hao watoto haswa sana ni counseling. Unajua hizi teenage pregnancy, hao watoto huwa wanapata hizi mimba wakati wa likizo nyumbani, school holidays. Na wakati nilikuwa waziri, hata nilikuwa nimefanya research, nimeenda kwa sub county zote nikichukua maoni ya watu, tunaweza kufanya nini ili tupunguze cases za watoto wasichana kupata mimba. Na ikaonekana wazi ya kwamba watoto huwa wanapata mimba wakiwa nyumbani na wazazi, sio wakiwa shuleni. Na ikaonyesha ya kwamba watoto wanapokuja nyumbani kwa likizo tuwe na counseling ama wakuwe involved kwa activities, wasikuwe tu idle, waende wajihusishe na tabia mbaya ama nini. Kwa hivyo hiyo itakuwa kazi yangu, counseling programs kwa watoto during school holidays tukue nazo, na tena kuwahusisha, kwa sababu kazi ingine ya mama county ni kuguza talanta za vijana. Kwa hiyo hata kuanzisha tu michezo, watoto wakishafanya kazi waende wacheze, alafu wakitoka huko wamechoka waende nyumbani walale, hiyo pia itasaidia. Lakini sana sana ni counseling, ili hizi visa una counsel msichana na mvulana, kwa sababu inachukua hao wawili, ni mmoja kupata mimba. Kwa hivyo inatakana to intensify counseling ya watoto wetu who are still school going, wavulana kwa wasichana, ili hizi visa za mimba za mapema sipunguke. Na zikishapunguka hivyo, wale ambao kwa bahati mbaya watapata mimba wakiwa bado shule, si ni jukumu la mama county kuhakikisha ya kwamba hao watoto wanarudishwa shule na wamalize masomo yao. Hiyo kupata mimba isifanye, hiyo ndio inachangia umaskini sana.
Na drop out.
Na tena kuna grupu ingine ya watoto wasichana, young mothers. Watoto labda hata hakumaliza primary ama alikuwa secondary, akawachia hapo na labda akapata mimba na akaoleka. Unajua mwenye ameoleka anazaa watoto, ako na bwana. Huyo kumchukua umrudishe darasa asome inakuwa ngumu. So unaona huyo tayari ni mama. Lakini hao watoto wako na changamoto kwa sababu wengi wao hata hawana ajira. Mtoto anapata watoto labda ako na watoto watatu. Kijana ambaye amemuoa pia yeye hana ajira. Hata wengi wao labda wamepotelea tu kwa ulevi. Sasa unaona tuko na watoto wawili ambao ni wazazi, hawana ajira. Kwa hivyo kama mama county inatakana, mimi nilikuwa kwa mipangilio yangu kwa manifesto, nilenge hawa young mothers ambao wako kwa manyumba zao na mabwana zao na watoto, ni waembawe. Na nilikuwa nafikiria mama kama watoto kama hawa ni kuwa train kwa skills. These short skills, tuko na short skills kama hairdressing, tuko na kama kushona sweta, kama tailoring, kutengeneza cakes, there are so many. Ukienda huko NITA, unajua mimi nilikuwa waziri wa elimu, naelewa hizi vitu. Ukienda huko NITA, National Industrial Training Authority, tuna short courses zenye mtoto anaweza kukaa tu kwa boma yake na aende tu pale ajifunze kwa masaa mawili na arudi kwa familia yake alinde familia. Baada ya miezi mitatu hivi amemaliza, na yeye anaingia soko, kama ni kushuka anaanza kushuka, kama ni kushona nguo anaanza kushona. Kwa hivyo mimi niko na mipangilio ya kutrain au young mothers ambao wako mabwana zao ambao siwezi kutoa Kwa bwana yake na watoto nirudishe darasa. Ni watrainie tu wapate skills hapo wakiwa tu katika hiyo ndoa ili waanze kusaidia familia.
Ndio.
Yeah.
Na mipango hii yote inahitaji kwamba uwanie na kushinda uwe mama county ndipo utekeleze. Je, mbona unawania kama mgombea huru ama independent? Mbona haupo katika chama chochote? Ama palifanyika madhila wakakutupa nje katika chama chochote kile, ama uliamua tu kutoka mwanzoni uwanie ukiwa independent?
Hebu nikuulize swali. Nani alisema tukiania kiti kama independent huwezi kupita?
Hatujasema kupita, lakini
Yeah, mimi nimeania kama independent na nilianza tu kama independent.
aha.
Na nina imani ya kwamba ikiwa watu wa Bungoma wataangalia track record yangu ya kazi ambayo nimewafanyia na watake mama ambaye ataenda kwa hiyo ofisi na wafanyie kazi, hata nikiwa independent watanipatia. After all, ukisema party nayo, unajua mtu kiongozi ni kiongozi. Party haiwezi kufanya mtu ambayo hana uwezo wa kuongoza akawa kiongozi mwema. Unajua uongozi unatoka kwa Mungu. Tena watu wengine wamezaliwa kuwa viongozi. Kwa hivyo party has nothing to do with it. Mimi naamini ya kwamba hata ikiwa watu wa Bungoma wataangalia kazi yangu na wanipatie nafasi, nitawafanyia kazi vizuri sana.
Ndio.
Na tena sababu ya mimi kuamua kuenda independent, niliona unajua vyama vyetu, tulikuwa na vyama vyetu hapa Bungoma, lakini tukawa na migawanyiko. Ukiona sasa sisi hapa Bungoma tumegawanyika katikati hivi, na hao watu wenye wamegawanyika, hao wengine wako upande huu na hao wako, hao wote ni ndugu zangu, they are all my brothers. Kwa hivyo nikienda upande huu itabidi nikosoe wale wengine, nikienda upande huu itabidi nikosoe wale wengine. Sasa mimi nikaona badala ya kuingia kwa siasa na nianze kukosoa wengine kwa sababu ya party nini politics, wacha tu mimi niende kwa sana na lengo moja, kufanyia watu wa Bungoma kazi.
Huenda
Nisikuwe distracted. Na kwanza ukiangalia hii ofisi ya Mama County, hiyo majukumu vile nimekuhesabia, na wakati huu vile COVID ilikuwa wamama wengi hata wameanguka kibiashara, inahitaji mtu ambaye ako na focus.
yanagusa kila.
Mtu ataenda hapo alafu afocus tu kuinua hali ya wakina mama na vijana na watu ambao wanaishi na ulemavu.
Ndio.
Ndio mimi niliamua tu wacha niende kama independent. Na tena wakati nafanyia watu kazi, kwa sababu unajua kwa hiyo ofisi ya Mama County watu watakuja, groups za wakina mama wanataka pesa, grants, vijana wanataka. Sitaki nifanyie watu kazi kwa kuchora mipaka. Ati huyu hakusupport sisi, hata huyu hakunisupport kwa sababu mimi nilikuwa kwa chama hii. Mimi nataka nifanyie tu watu kazi bila mipaka.
Ndio.
Na tena mimi nataka nikuwe, yani huwa tunasema voice of reason. Mimi nataka tu nikuwe neutral na nishirikiane na wale wengine ambao watachaguliwa, governor mwenye atachaguliwa, mimi nishirikiane na yeye kama Mama County ili tufanyie watu wetu kazi.
Ndio. Na tunaelekea kuhitimisha kwa dakika chache tu, pia ueleze, je, Mwanabungoma ataona Mama Beryl Mutekhele akiapa mambo gani kipaumbele katika siku zake za mwanzo mwanzo afisini?
Okay. Asante sana kwa hilo swala. Kitu cha kwanza, ikiwa watu wa Bungoma watanipatia hii nafasi, mimi niende nikuwe Mama County, nilee hii county. Kitu cha kwanza ambacho nimesema nitaanza nacho ni kufanya, kwa Kiingereza tunasema baseline survey ama needs assessment. Kwa sababu hata ukiingia kwa hiyo ofisi, unajua hii Bungoma tuko na wamama, lakini hao wamama wote hawafanani. Hali tofauti. Unaona, si nimekuambia young mothers. Young mothers wako na mahitaji yao, wale wamama wakadiri wako na mahitaji yao, wamama wazee wako na mahitaji yao, vijana the same. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho nitaanza nacho ni kuenda huko nje kwa hii wards zote 45, nifanye kitu in survey, nijue hali vile mama wamekaa na vijana, ndio nirudi kwa meza nianze kufanyilia mipango, ili nikipangilia ninajua hii mipango inaenda kukutana na mahitaji ya kijana ama mama ambaye ako katika hii group. So unaona hivyo. Kwa hiyo ninatakikana nikuwe na hiyo, nifanye hiyo survey ndio nijue nikikaa chini mipangilio na wapangia namna gani, kwa sababu mahitaji yao sio sawa. Tena kitu kingine ambacho nataka nianze nao, unajua Mama County huwa anaenda Nairobi kwa National Assembly. Ofisi ya Mama County ikiwa hapa Bungoma Town.
Na watu ambao wanataka mama county wafanyie kazi wako katika wards. Kazi ya mama county haiwezi kufikia watu chini. Kwa mfano mimi nikitaka kupeana basari, kwa sababu kwa ofisi ya mama county pia tuko na basari ya watoto yatima na wale ambao ni wanatoka katika familia maskini.
Ndio.
Watu kwa wards watajuaje? Inakuwa vigumu sana ku coordinate activities kwa wards kutokea hapa kwa ofisi ya Bungoma. Ndio nimesema kitu cha kwanza ambacho mimi nitahakikisha ni kufungua ofisi ya mama county kwa kila ward. Na sio haimaanishi ati naenda kujenga maofisi ama labda nitakodesha.
Ndio.
Tuko na maoffices kwa ward. Mimi najua nikishirikiana vizuri na viongozi wenzangu, mimi kama mama county naenda kufungua ofisi kwa kila ward ili watu ambao wanataka msaada kutoka kwa ofisi ya mama county, haswa la maybe gender based violence victims, si unaona hao, ama wamama wanataka pesa ya miganda, vijana, watu walemavu, kukuja huku Bungoma ni mbali. Sasa hii wakati wa ugatuzi tunatakana services zipelekwe karibu na watu. Sio vizuri mtu ati atafute nauli akuje huku Bungoma kote. Kwa hiyo hiyo ndio kitu nimekuwa naota sana, nipeleke services za mama county karibu na mwananchi ili watu wasiteseke.
Ndio. Na maongezi yako ni mazuri, tena ni mambo mengi tu ambayo ungeweza kuangazia, lakini kwa sababu ya wakati niruhusu tu ukomee hapo kwa leo, kwa sababu tunazo dakika 5 tu kabla ya saa 2. Saa 2 kama kawaida ni matukio ya West TV, lakini niseme asante sana Bi Beryl Mutekhele kwa kutenga muda na kuzungumza katika hoja. Ni mambo mengi ambayo unaweza angazia, lakini tutakualika tena.
Asante sana.
Asante na kila la heri.
Asante sana. Hata mimi nasema asante kwa hii nafasi ya kuzungumza na watu wetu.
Ndio.
Asante sana.
Asante mtazamaji, huyu ni Bi Beryl Mutekhele ambaye anawania kiti cha uwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Bungoma akiwa mwaniaji huru. Mimi naitwa Nick Nabangi, mwelekezi amekuwa ni Kelvin Kibet. Hii ni Hoja ya West TV kila Jumatatu, basi tutapatana papa hapa saa 1 hadi saa 2. Saa 2 ni matukio ya West TV jioni, naye Millicent Kubai. Kwa heri.